Kweli mapenzi yana run dunia, yana run dunia, yana run dunia. Bwana Alikiba aliwahi kuimba ngoma kali sana ambayo iliweza kufanya vizuri, mapenzi yana run dunia, au sio? Habari zote za kiburudani unazipata kupitia hapa Zedee Media. Kwa hivyo cha kufanya tu kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, ni kwamba bado hujachelewa. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako na subscribe, nikisha turn on notification. Bwana, moja kati ya story ambayo imezidi kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii ni baada ya Zuchu kuweza kufanyiwa interview na Diva na kuweza kufunguka vitu vingi sana ambavyo aliweza kuvizungumza. Alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano yake na mzee mzima Diamond na jinsi ambavyo yeye anamchukulia. Na story hii kiukweli imezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na pia wamekuwa wakisisitiza kwamba tusubiri tarehe 14 ya mwezi huu tushuhudie kitu gani ambacho kitatokea pale Mlimani City, kwa sababu Zuchu amesema kwamba ataenda pale na mpenzi wake Nyongo Mkaliaini ambaye kwa upande wake anampenda sana. Kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi sana bila kuweza kupata majibu yaliyo sahihi kwamba ni kweli Diamond na Zuchu wana mahusiano ya kimapenzi au inakuwaje. Na tunafahamu juzi kati baada tu ya Zuchu kuweza kufanyiwa interview pale Wasafi, tulishuhudia mzee mzima Diamond alichukua klipu ya video na kuweza kuiposti kwenye IG yake na kuweza kuandika jina la Zuchu, au sio? Ni kitu ambacho kila mmoja aliweza kukishuhudia na sio kitu kigeni sana kukifanya kwa mzee mzima Diamond. Lakini kwa nyakati hizi ambazo kumekuwa na skendo kali inayozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu, Diamond alivyofanya kila mmoja alichukulia tofauti kabisa na kufanya watu waamini kwamba ni kweli wana mahusiano ya kimapenzi, au sio? Na ni kitu ambacho sio kibaya kwa sababu siku zote upendo ni kitu kizuri sana, lakini kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi sana kuhusiana na haya ambayo imekuwa ikitrend kunako mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa, Zari the Boss Lady tunafahamu kwamba ni mtu ambaye amekuwa wa karibu sana na familia ya mzee mzima Diamond, na mpaka sasa tunashindwa kupata majibu yaliyo sahihi kwamba Diamond anamuoa nani kati ya watu wote ambao wamekuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu tunafahamu kwa upande wa Zari the Boss Lady ndiye ambaye mara nyingi sana amekuwa na ukaribu naye kwa muda mrefu na ni kitu ambacho tunakiona. Kwa hivyo kila mmoja anavyoona kwamba ni kweli Diamond anamuoa Zuchu, basi story hizi zinakuwa zinaumiza sana mashabiki wengi ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakifuatilia sana kapo hii ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Lakini naweza nikasema kwamba kile kitu ambacho mashabiki wengi hawakipendi basi hakiwezi kutokea, kwa sababu kiukweli mashabiki wengi ambao wanamshabikia sana Zari the Boss Lady hawakubaliani kabisa na kitu ambacho kinazidi kutrend kwamba Diamond anamuoa Zuchu tarehe 14 na vitu kama hizo. Kwa hivyo mashabiki wengi wamekuwa wakilaani swala hili na kusema kwamba hawakubaliani kabisa na hii story ambayo inazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Sasa naweza kusema kwamba kile ambacho mashabiki wengi hawatamani kitokee ni kweli hakitatokea, kwa sababu story tayari imeweza kufahamika ukweli uko wapi, baada ya watu wa karibu wa familia mzee mzima Diamond kuweza kufichua siri nzito kabisa na kusema kwamba sio kweli kwamba Zuchu ndiye ambaye anaolewa na vitu kama hizo, ijapokuwa ni kama kiki tu ambayo walitengeneza ili mambo mengine yaende na vitu kama hizo. Kwa hivyo hii inaonekana kabisa kwamba sio kweli kwamba Zuchu anaolewa na mzee mzima Diamond, ijapokuwa ni story tu ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wanapenda kuzungumzia sana vitu ambavyo hawana uhakika navyo na vitu kama hizo. Kwa hivyo kile kitu ambacho mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimshabikia Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond, baada ya kuweza kusikia story hiyo wamefurahia sana kuona kwamba sio kweli kwamba Zuchu anaolewa na mzee mzima Diamond na vitu kama hizo. Na tunafahamu kwamba tarehe 14 ni siku nzuri sana kwa wale ambao wanapendana, au sio? Kwa hivyo kama una mtu wako ambao unampenda, hiyo ni siku nzuri sana ambayo unaweza kumfanyia chochote kile kizuri ambacho unatamani kumfanyia. Kwa mwaka uliopita ilikuwa ni nzuri sana na Diamond aliweza kuwawishi watu ambao anawapenda sana katika siku hiyo na kusema kwamba anawapenda sana. Lakini tunakumbuka kwamba miaka kadhaa iliyopita Zari the Boss Lady siku yake hii ilikuwa ni siku mbaya sana, ile siku ya wapenda nao, yeye aliweza kuumia sana moyo wake, kuweza kuposti ujumbe mrefu sana katika IG yake akionyesha kabisa kwamba ameumizwa na mapenzi na vitu kama hizo. Lakini kwa mwaka huu 2022 anaahidi kufurahia na watu ambao anawapenda Ndio maana akaweza kuposti katika peji yake ya Instagram akizungumzia jinsi ambavyo ana furaha kuweza kuanza mwaka huu 2022 salama kabisa. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Basi nikupe nafasi tu kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinoma noma.